Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, watu wengi tulishuhudia ile interview ambayo msanii Diamond alifanyiwa huko nchini Marekani, na tuliona aliulizwa maswali mengi sana kuhusiana na familia yake, lakini moja ya swali ambalo msanii Diamond aliulizwa bana ni kuhusiana na watoto wake. Inasemekana kuna baadhi ya watoto wake ambao yeye binafsi anahisi sio watoto wake. Hilo swala linakuwaje yeye kama msanii Diamond analichukuliaje kwa upande wake binafsi, ukiachana na zile story ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini yeye kama Diamond alitakiwa kuzungumza chochote, na tulishuhudia Diamond Platnumz alizungumza na kudai kwamba yeye binafsi anachokifahamu ni kwamba basi kuna watoto ambao anawalea kama watoto wake, lakini anaamini wazi sio watoto wake. Sasa baada ya Diamond kuongea ile kauli au kuzungumza ile kauli, watu wengi wakawa wamemtolea macho moja kwa moja mwanadada Hamisa Mobetto, kwa sababu tunafahamu wazi sakata la Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Bana, hao watu wawili wameshavutana sana huku na kule kwenda kupima DNA ili mradi tu msanii Diamond aweze kuridhika na kuweza kumkubali yule mtoto ambaye ni wa Hamisa Mobetto. Kumbe bwana Diamond Platnumz hakumaanisha mtoto wa Hamisa Mobetto, kwa sababu ukiangalia bana, mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond tayari walikwisha pima DNA na majibu ya DNA bana yalithibitisha wazi kwamba Diamond yule mtoto ni wa kwake, na mpaka sasa hivi unaambiwa msanii Diamond bado anamlea mtoto wake vizuri na amekubali kabisa kwamba bana Dylan ni mtoto wangu na anaendelea kufanya yale majukumu kama baba, na wala hakuna mtu ambaye aliweza kutarajia kama msanii Diamond bana itafika siku atamkubali yule mtoto, kwa sababu ilikwishaandikwa kwamba historia inaweza kajirudia. Ukiangalia msanii Diamond yeye na baba yake hawapo sawa, na hiyo yote ni kutokana na mzee Abduli bana. Kipindi Diamond yupo na mama yake, maisha magumu, mzee Abduli aliwakimbia na kugoma kabisa kwamba bana hana mtoto ambaye anaitwa Nasibu. Sasa baadaye tumeona Diamond amefanikiwa na babake amerudi. Sasa watu wengi wakawa wanatafsiri hivyo kwamba huyu mtoto wa Hamisa Mobetto basi msanii Diamond hapo mbeleni huenda akajirudi na kuanza kumlilia au kudai kwamba ni mtoto wake endapo atakapogundua kwamba hawa wanaowathamini na kuwajali wanaweza wasio watoto wake, lakini huyo ambaye anamkataa anaweza akawa mtoto wake. Sasa baada tu ya mambo hayo yote kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo watu wengi sana wakadai huenda ili fumbo ambalo Diamond alilizungumza katika interview yake huko Marekani huenda alimrushia moja kwa moja Hamisa Mobetto, lakini fumbo hilo unaambiwa hajarushiwa Hamisa Mobetto moja kwa moja. Msanii Diamond Platnumz ni kama vile alikuwa akimnyokea mwanamama Zari the Boss Lady. Ukiangalia hawa watu wawili ni watu ambao walikuwa na mahusiano mazuri. Diamond na Zari hawajawahi kukwazana wala kugombana kwa aina yoyote ile. Mpaka watu wakiwaona kwenye mitandao ya kijamii wanasema wao, bana, ukiwaangalia Diamond pamoja na mzazi mwenzake Zari, unatamani uwe na mzazi mwenzako ambaye anaelewa, anakuelewa ukiwa unakosa, ukiwa unacho, anakuelewa. Mwanamama Zari ni kama vile alikuwa anampenda sana msanii Diamond na kuonesha waziwazi kwamba hata kama kile kidogo ambacho anakitoa kwa watoto wake, basi yeye anaridhika nacho na kukipokea na kuona ni kwa namna gani baba pia ana mchango mkubwa sana kwa watoto wake. Sasa hakuna mtu ambaye alifikiria wala alidhani kwamba Diamond anaweza akawa na wasiwasi na watoto wake hao wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Ni jambo la kushangaza sana. Sasa tuliona ile taarifa ambayo Juma Lokole aliweza kuianika kwenye mitandao ya kijamii baada ya kujirekodi video na kuanza kuzungumza wazi kwamba kuna fukuto limetokea, Diamond pamoja na Zari wamegombana, na chanzo kikubwa cha kugombana ni baada tu ya ile interview. Unaambiwa Diamond baada ya kuzungumza vile katika ile interview kwamba kuna watoto ambao anawalea na anajua kabisa sio watoto wake. Sasa Zari akapaniki na kumpigia simu Diamond na kuanza kumuuliza, bana we, hiyo interview ambayo umezungumza hapo, hayo maneno ambayo umekuwa umezungumza hapo unamaanisha nini? Ni kama vile unawanyoshea watoto wangu vidole kwamba Tiffah pamoja na Nillan unasema sio watoto wako, au kuna kitu gani ambacho ulikuwa ukimaanisha? Kwa sababu ukiangalia msanii Diamond kati ya watoto ambao huwa anawaonyesha kwenye mitandao ya kijamii ni watoto watatu tu, Tiffah, Nillan pamoja na yule mtoto wa Tanasha Donna ambaye ni Naseeb Junior. Sasa ukiangalia yule Naseeb Junior, yule mtoto wa Tanasha, huwezi kabisa kumtilia mashaka kwa sababu ni kopi ya Diamond Platnumz na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumtilia mashaka yule mtoto. Wamefanana sana na msanii Diamond, na hata Diamond akisema labda anataka vipimo vya DNA kwa yule mtoto wa Tanasha, ni kama vile hatakuwa amechanganyikiwa, kwa sababu ukiangalia mtoto yule amefanana sana na baba yake. Sasa baada tu ya kuona Zari the Boss Lady amepanic, msanii Diamond huenda alijiuliza maswali mengi kwamba kwa nini huyu mwanamke amehisi au ameona kwamba hii interview inamhusu yeye, kwa nini amekuwa na wasiwasi kiasi hicho, na kuamua kumpigia simu Diamond na kuanza kumlalamikia kwamba katika interview kama hiyo hukutakiwa kujibu hivyo, kwamba unawalea watoto wengine lakini unajua kabisa sio wa kwako, kwa nini umezungumza hivyo katika hiyo interview? Na tukashuhudia kabisa Diamond pamoja na Zari ni kama vile walikoruzana, kwa sababu ukiangalia kuna mambo mengi sana yalitokea. Zari the Boss Lady aliweza kumfanyia birthday party mtoto wake Tiffah, lakini Diamond Platnumz hajaweza kutuma zawadi zozote wala hajaweza kumposti na kumuishi mtoto wake, na sio jambo la kawaida hilo ambalo Diamond amelifanya. Hatujawahi kuona hata mwaka mmoja katika miaka yote ya nyuma iliyopita. Bana, mpaka Tiffah anatimiza miaka 10 mwaka huu, bana, hatujawahi kabisa kumuona Diamond anakaa kimya katika siku ya kuzaliwa ya mtoto wake huyu wa kike mpendwa ambaye anampenda sana. Imeshangaza sana watu wengi, kumbe kuna ugomvi ambao ulikuwa ukiendelea kati ya Diamond pamoja na Zari the Boss Lady, mzazi mwenzake. Sasa unaambiwa siku ya leo msanii Diamond ameweza kutuma meseji tu kwa Zari kwamba anatamani au anahitaji kufanya kweli, kwa sababu umejishuku au wewe umetaka hivyo vipimo vya DNA vifanyike, basi yeye kama Diamond anataka hivyo vipimo vya DNA vifanyike kwa watoto wake wote wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Kuna kipindi ambacho Hamisa Mobetto aliwahi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kumuuliza swali msanii Diamond kwamba kwa nini tu mtoto wangu ndiye ambaye unampima DNA, kwa nini watoto wa wengine au watoto ambao umezaa na wanawake wengine haujawahi kuwapima DNA? Kwa nini uwe na wasiwasi tu na mtoto wangu, hao wengine vipi? Ni kama vile Diamond amelifikiria hili swala na kuamua yeye kama mwanaume kufikiria na kuangalia ni wapi ambapo anakosea, ni wapi ambapo anatakiwa kuenda hivi, ni wapi ambapo anatakiwa kurekebisha makosa yake. Ukiangalia hawa watoto wa Zari, Tiffah pamoja na Nillan ni watoto ambao Diamond anawapenda sana na hajawahi hata siku moja bana kuwatilia mashaka. Sasa imekuwaje kwa sasa hivi anawatilia mashaka? Kuna kipindi ambacho dada wa taifa Mange Kimambi aliweza kuanika taarifa wazi kwamba huyu Nillan ambaye ni mtoto wa pili kwa Zari na Diamond bana sio mtoto wa Diamond Platnumz, na Mange Kimambi akadai kwamba ushahidi wote anao na anaweza akauanika kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ni kama vile Diamond sio kwamba anamlenga Tiffah, ila ameamua tu kuwapima wote wawili ili mradi tu aweze kufahamu ukweli wa Nillan, kama ni mtoto wake au sio mtoto wake kweli. Lakini ukiangalia hili swala la DNA ni kama vile linaumiza pia upande wa pili kwa watoto, kwa sababu ukiangalia wale watoto sasa hivi ni wakubwa. Ukiangalia Tiffah ana miaka 10, lakini yule Nillan ana miaka 9. Sasa ukiangalia hawa watoto bana, ni watoto ambao wanajitambua, wanajielewa, wanatumia smartphone, wanaona vitu vingi sana kwenye mitandao. Sasa watakapogundua taarifa kwamba baba yao ana wasiwasi na wao kwamba anahisi sio watoto wake, basi ni kama vile hizi taarifa zinaweza zikawaumiza sana watoto na zikawaathiri kisaikolojia kwa kiasi kikubwa sana. Lakini tunaweza kusema maamuzi ya Diamond yanaweza akawa sahihi sana, kwa sababu ukiangalia alikuwa na wasiwasi na Nillan na wala sio Tiffah, lakini wote kwa pamoja anaweza akawapima DNA na baadaye majibu atakapotoka, basi atafahamu wazi kwamba yeye ni baba halali wa hao watoto au Zari amemuona mjinga na kumfanya mjinga kwa miaka mingi sana. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.